Kuna binti tunamuulizia anaitwa EBITOKE.
Sasa nyie EBITOKE wa nini?
Tulizungumza naye kuhusu biashara ya kiwanja, alisema anauza kiwanja.
Nyinyi mmekosea, sio EBITOKE huyu anayetaka kuuza kiwanja, hapa kuna EBITOKE mwingine huko.
EBITOKE alikuwa anasema anauza kiwanja milioni 10, tukapunguzia na wewe hadi milioni 1.
Na pesa yake tunayo milioni 1 ipo, tunampa, hatuendi kwa mjumbe.
Tunamaliza.
Huyu EBITOKE kiwanja akipata wapi? Wewe EBITOKE! EBITOKE!
Mjomba!
Njoo hapa.
Mjomba! Dalali. Umekuja?
Wewe EBITOKE, yaani wewe unataka kuuza kiwanja changu mimi unitie pressure, si ndio?
Eh? Mimi na kiwanja changu.
Wewe EBITOKE, kiwanja umekipata wapi?
Subiria mjomba. Mimi nacho changu.
Bosi, nafikiri ni kitakuwa hichi kiwanja hichi.
Kizuri, kizuri, nimekipenda.
Tara! Hichi hapa. Au mkioni vizuri. Ngoja niwasogezee. Hichi hapa. Uzuri wa kiwanja changu ni kifupi halafu kinene. Halafu pia kina rangi mbili, eh? Wewe kama una mke wako anatumia hii nyeusi nyeusi. Unapaka hivi hivi.
Ndugu yangu umenitoa kokote umenileta hapa. Kiwanja chenyewe ndio hiki. Ah, mtu mwenyewe kumbe chizi. Tuondokeni bwana.
Dalali.
Mbona Ebisa?